Taarifa inayoendelea kwa sasa ni kuhusiana na mwanamuziki kutokea lebo ya WCB Mbosso Khan Khan Shedede, ambaye bila shaka kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu sana kwa lengo la kuondoka katika lebo ya WCB. Na pia mpaka muda huu ni kwamba katika mtandao wake wa Instagram hajaposti chochote, kilichobakia ni kutoa ile under WCB na pia kuendelea na maisha yake mengine. Na kwa taarifa zilizopo hata kwenye nukuu ya Baba Levo ambaye yeye mwenyewe pia aliweza kufunguka kwamba nafikiri ni wakati ambao tayari kutokana pia na heshima kubwa ya Mbosso, na nukuu yale aliyoweza kuandika Baba Levo katika mtandao wake wa Instagram, aliweza kuzungumza na kuandika hivi: kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa Wasafi WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kuna changamoto nyingi sana. Kwanza nilichoweza kupenda ni kwamba Diamond ameweza kuonyesha upendo wa aina yake, licha kwamba kuna baina ya watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakizungumza kwamba labda Mbosso ameweza kupendelewa, lakini yote kwa yote ni heshima na nidhamu alionayo Mbosso. Ndio maana always unaambia wema hauozi na nidhamu kwa msanii ni jambo kubwa sana katika maisha. Hivyo kuna wasanii ambao walilipishwa kina Rayvanny, wakina Harmonize, lakini hii imeonekana kabisa kwamba Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko na wasanii wote walioko WCB, Mbosso Khan ameonekana kuwa ni bora zaidi katika upande wa nidhamu. Ndio maana Diamond yeye kama yeye ameona ni wakati sahihi wa kumwachia kijana akajitafutie ugali wake, lakini bila kulipa chochote. Na ishu kubwa nyingine ni kuhusiana na wasanii ambao watakaoweza kusainiwa ndani ya mwaka huu 2025, ambapo unaambiwa ni wasanii 9 kama itawezekana. Yote ni mipango kutokea lebo ya WCB. Kwa hiyo Mbosso akiondoka watakuwa ni wasanii walioweza kubakia, licha kwamba pia unaambiwa Lavalava pia na yeye yupo kwenye mlango wa kugonga hodi kuondoka kabisa lebo ya WCB, licha kwamba kuna watu wanasema Lavalava kwake yeye itakuwa ni vigumu kutokana kabisa na nyota yake ilivyo, na hata kwenye upande wa uandishi wake wa kazi zake inaweza ikamuia vigumu hata kama akiondoka katika lebo ya Wasafi. Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi tutakuwa na msanii Zuchu, Queen Darleen, lakini pia na Lavalava kama akiweza kufanikiwa kuondoka Mbosso Khan Khan Shedede. Na kwa taarifa zilizopo hata kwa Lavalava pia naye yuko mbioni na yuko njiani. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kwa lebo ya Wasafi kusaini wasanii 9 ndani ya mwaka 2025 inaweza ikatumia pesa gharama nyingi sana, kwa sababu ni wasanii watakuwa wengi ambao watakaohitaji promo za kutosha ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo everyone is waiting na kila mmoja anasubiria kuona nini kinachoendelea. Lakini kwa sasa lebo ya WCB imeweza kufungamana na kuachiana huru na kijana Mbosso Khan Khan Shedede. Ndio maana kwenye mtandao wake wa Instagram amefuta posti zote na hajaposti kitu chochote. Anachosubiria ni kutoa ile under WCB na kuanza maisha yake mapya katika ufunguzi wa maisha yake ndani ya mwaka 2025. Hii ni Hatuboi Media. Cha msingi tukutane kwenye comment.